Ya kwanza tutatumia Bishop wako pale atatuambia kama itawaka. Njia ya pili tutatumia, na shida na wala watu ni marafiki zangu wananifuataka sana kwa mtandao. Tash is my friend. Njia ya pili tutatumia hiyo ya urafiki ikishindikana, tutatumia ya demokrasia. Ya demokrasia inasema tuende wapi wapi, haki ifanyike, serikali i make sure kila mtu amepata haki yake. Njia ya tatu tutatumia, njia ya tatu tutatumia, hizo mbili zikishindikana, sitaki nitaje hapa, sitaki nitaje hapa. Njia ya tatu tutatumia, na ninaongea hivi nilikuwa kwa madhabahu. Njia ya tatu, mnaona huyu mtu, mnaona hawa watu hapa, tuko ni njio. Mtumishi wa Mungu amesema iko siku walikuwa naye pale OTC. Hii maneno hajaanza leo. Njia ya tatu ambayo tutatumia, sitaki nitaje hapa kwa sababu hiyo lazima iwake. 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 Njia ya tatu hiyo lazima iwake.
Thank you.
Wangapi wanakubaliana na mimi lazima iwake?
Thank you, thank you.
Njia ya tatu lazima iwake. Asanteni sana, nikienda kuketi mtatuelekeza mahali mtaweka hiyo pesa.
Asante. Bibi, bibi, tafadhali elekeza watu, maana wewe ndiye treasurer wetu mkuu. Treasurer wetu mkuu, bibi, tafadhali elekeza watu mahali ambapo watakuwa wanaweka michango yao, tafadhali. Right, thank you. Sasa hivi nataka tuweze kucombine, tuue ndege wawili kwa jiwe moja. Nikikupa nafasi ya kuzungumza hapa, pia unatupatia msumari yako na unaacha pia pesa ya MC. Umenisimamisha hapa sana muda mrefu. Kwanza wanasiasa hapa lazima niwapige fine kila mtu 1000 moja. Haya, gari KDN, gari KDM 409N, unaomba kwa heshima ukaweze kusongesha gari lako, kuna mahali limefunga barabara. Kwa hiyo nikikupa nafasi ya kuongea, kumbuka ya kwamba mazishi ni siku ya Thursday. Siku ya Thursday ndio tutakuwa tunampumzisha Mama Sky, na atakuwa ibada ya wafu itakuwa pale Dumbe Stadium, kisha baadaye tutaenda kumsindikisha kwa shamba lake kule, hiyo jina nimesahau kidogo, lakini tutakuwa tunaambiwa kwa muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo nitapatia watu wawili watatu. Ukimaliza kutoa speech yako, unatoa msumari yako. Siku ya kesho Steve Kanyari tutakuwa tunapeana mchango wetu kwa ile kamiti ambayo inapanga mazishi. Kwa hivyo chochote tutakitoa siku ya leo, siku ya kesho tutawapelekea ili waweze kukamilisha mipango ya kumsindikisha dada yetu Betty Bayo. Kwa hivyo nataka, kuna kijana hapa rafiki yangu namuonaga kwa Ndoma. Kwa hivyo nataka nikupatie dakika kidogo. Najua wewe ni mtu mzuri na tusomeshanga mambo ya kusave, mambo ya nini. Kwa hivyo ukuje utoe your message of condolences kwa dakika 2, alafu unipatie pesa, kisha tumkaribishe Mheshimiwa Madhai, alafu sasa tamwambia yule mwingine tutaweza kumkaribisha. Karibu ndugu yangu. Tumpigie makofi. Dakika 2.
Ya Pastor Kanyari, I'm the last one. Bwana asifiwe. I'm the last one, mimi ndio wa mwisho. Na pia hata mimi nimekuja matanga ya Betty Bayo. Bwana asifiwe. Na leo ikiwa kwamba ni siku ya kumkumbuka, ama kuna mtu ambaye alikuwa anatumwa aende akambembeleze, ni mimi. Bwana asifiwe. Mimi ndio hata kuna siku amepitana Kanyari niambia kwamba ni nini Mwangi, tuende umuongeleshe wewe. Mimi naenda naongelesha msichana naye anarusha tu mkono. Namwambia amekataa, ananiambia toka hapa, nenda tena ujaribu. Tena namwambia sasa nikuulize, mimi na wewe nani ako na simu? Wewe ni wako sio wangu. Si wewe? Ananiambia hapana, wewe rudi uende ukamuongelesha. Unfortunately imekuwa vile ambavyo imekuwa, na Pastor Kanyari anasema ya kwamba ako na roho kubwa. Bwana asifiwe. Because mimi ningeambiwa nilie sababu ya ex wangu, mimi labda nimkimbize na panga. Bwana asifiwe. And I know we share the same sentiments wengi ambaye tuko mahali hapa. Bwana asifiwe.
Ukiambiwa maneno ya ex girlfriend wako ukumbuke yale mambo ambayo alikufanya, unasikia kumwaga machozi. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko na mtu ambaye ako hapa anaitwa Pastor Kanyari. Tumekusanyika sababu ya nani? Ya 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 Betty Bayo. Bwana asifiwe. Na ninaona ya kwamba hata siku ya leo wale watoto watarudi katika mikono ya Pastor Kanyari. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maombi yetu, hata wachanganyike na wale makazi ni wao, because hata mimi niko na watoto sasa tuwachanganye. Bwana asifiwe. Wachanganishe watoto wetu na kizungu kidogo tuone tutakwendaje. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote, tumefurahi sana kufika mahali hapa, tuko hapa tunaweza tunalia. Bwana asifiwe. Na ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue. Bwana sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana. Ndugu yangu. Bwana asifiwe. Na wale watutaenda twende matanga ili tukaonekane tuko wengi. We are the silent majority.
Thank you. Tumpigie makofi mazuri ya Apostle Jackson, eh? Tumpigie makofi mazuri. All right. Thank you. Nimemuona a great investor anaitwa Mr. Kariuki.
This something good I have for you. Harĩa ũkũmĩiga wonage mũtumia waku e handũ hega na nĩ akwendete, na ciana ciona mbica ya mami wao nĩcitũraga cimenyaga atĩ we had a mom who was lovely to us. Mimi kama msanii wa pencil ndambirie gũcora ndĩ mwana mũnini mũno. Sikuwa najua siku moja my art would give a hit in my life. Today, ndoka to grace this occasion for the legend in our music industry, mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo. Huyu mrembo alikuwa anajulikana sana, song zake zote zilikuwa hit. Watoto wake amelea watoto wake tutithwo andũ toĩ gĩthũngũ atwaragia wega mũno makĩria. That's a mother we have lost. Na ngũria nginya andũ arĩa angĩ marahĩtũkĩra maũndũ ta maya ma Betty, don't give up. Ndũkerire, ndũkenyarare, ndũkanyue ndawa. We shall celebrate you in a big way. Bishop, no nyende to have an appointment with you tukimaliza hii mambo na njuke nginya gũkũ ona kũrĩa ndĩrathiĩ kũrũgama MCA onayo, as you support this gentleman, ningependa pia mimi ni support. Thank you so much. I'm a gospel artist. If you allow me, I can just do one song. Wenewe ũhotaga mothe, wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nĩũhatũraga arĩa me hatĩka-inĩ, nĩkĩo nenyiria ngwambararie, nĩũtuĩkaga mũthuri kũrĩa tumia ndigwa, ona ithe wa ciana cia ndigwa, ũkamahĩmbĩria na wendo waku, ũkamatoria wehenda-inĩ waku. It is well, it is well. God bless you.
All right, thank you. Tumpigie ndugu yangu makofi mazuri. And thank you for coming, my brother. May God bless you. Thank you for coming to mourn with this gentleman. Mungu akubariki zaidi. Wakati huu nataka kumuita Madam Wagio Confidant wake MC Heo, sijui kama yuko ndani ya nyumba, aje pia atoe the message of condolences. After hapo tutakuwa tunasomewa there is a message of condolences from Madam Kagure. She is a given.
Nice. Kwa majina naitwa Joyce Wakio. Mi ndio chairlady wa Lika Kasarani Sub County. Nimesikia nimeitwa confidant wa Heho. Heho ndio MC wetu, na pia mali yako ametuma rambirambi zake. Kila mtu ametuma rambirambi, si ni kweli? Prophet wetu, mimi nasoma kanisa ya AIPCA Just Laboring. Pole sana. AIPCA tunakupenda, ulikuja na ukatushikilia, ndio kwa maana pia sisi tumekuja kushikilia leo hii. Pole sana sana sana, na it's not easy losing a wife. Mimi sisemi ni ex, juu yeye ndio baba watoto, ni kweli? Sasa nyinyi mnashinda msema ex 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 wapi? Huyu ndio main, si ni kweli?
Kabisa.
Huyu ndio baba watoto na tunampatia heshima. So pole sana Prophet. Bado mimi nakuangalia lady huku Njiru na nasikia unataka ile kitu ingine. Ukikuwa ready uonane na mimi, naweza kutengeneza mahali. Ni sawa sawa. Kanisa mshikilie huyu mtu. Ni kweli? Huyu mtu amekuwa na sisi kila mahali Njiru na muone kona kona zote. Mumshikilie, msimwachilie, sawa? Tuko na leaders wengine wa Njiru, just stand up and wave. Mo amkeni muwave. Hizi ni kura, hizi ni kura, hizi ni kura. Hawa pia wamekuja kumwona wewe, tunakwambia pole sana. Na hii mambo yote ikimalizika, mimi nitatoa mbuzi tukulanie pamoja. Kwa hivyo ukimaliza hii mambo na kutafuta nikuje tuongee mambo ya Njiru tukikulanga kambuzi. Shukrani sana watu wangu.
Asante, tumpigie makofi mazuri dada yetu Madam Wagir, tumpigie makofi mazuri. Wow, thank you very much. Ni vizuri sana kuelewa.
By the way, Prophet, nilikuwa nasoma na dada yako Caro pale Lavan School. Sasa umeona niko wa familia. I knew Caro back in high school Lavan. So ukiniona ujuange mimi ni sister yako.
All right, asante sana. Thank you. Thank you very much. Naomba tutulie jamani, tafadhali tutulie, tutulie kidogo. Today we are mourning Mama Sky, ama ukipenda Betty Bayo. Hakuna mtu ambaye hamjui. She is a great musician in this country. Na pia yeye ndiye mama wa Sky and Danny, watoto wake Daktari Victor Kanyari. And we have a reason to be here today. Tuna sababu ya kusherehekea maisha ya Mama Sky. And allow me to say this. The reason why we are giving Prophet Kanyari time to mourn the mother of his children. One thing, it is that even to her death, they were not enemies. Bwana Yesu asifiwe. They were not enemies. Na divorcing with anybody does not mean that is your enemy. And the good thing that we love about this great man here is the cooperating and the care he has been giving to his children. Kwa hivyo, I want to inform each and everybody here today that we have a reason, each and every reason, kumuomboleza Betty Bayo, kumkumbuka na pia kumwombea Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Kwa hivyo, during this time that we are mourning that great lady, Legend. Let us also remember to pray for Prophet Kanyari. I know you have lost a friend. I know that you have lost a person who had a special place in your heart. We may talk, we may say a lot of things, but that's a fact. Tunajua ya kwamba umempoteza mama ya watoto wako. Kwa hivyo, as we pray for other people, we will always pray for you. Tunajua ya kwamba wakati huu ni mgumu. Tunajua ya kwamba watu wengine wanaweza kosa kukuelewa, lakini wale wengi wanakuelewa. Kwa hivyo tuko na wewe, tunakuombea, tunasimama na wewe mpaka siku ya mwisho, and God is going to give you strength. There is a question, kuna swali huwa unaniuliza kila siku, maisha ya watoto wangu itakuwa namna gani bila mama? How will be the life of my kids without a mother? You always ask me each and every time, will this affect my children? We want to tell you today as your friends that because you are there and you have been taking care of them, you have been there for them, now you are the mother and you are the father of those children. Na kwa sababu hawakuteseka wakati mama yao alikuwa hai, hata saa hii hawatateseka. I know your strength, I know your power, and I know what those kids means to you. Kwa hivyo continue be strong kama vile umekuwa, endelea kuwa jasiri kama vile umekuwa, and I know you shall overcome this. We are together and we love you so much. Wow. Nikisha sema hivi basi, nataka nimkaribishe, nataka nimkaribishe nani? Nataka nimkaribishe MC Chris tafadhali, kama yuko ndani ya nyumba, alafu atakuja kufanya introduction ya TikTokers. Mtu anasema jina na anaketi, tafadhali kwa heshima. Kwa hivyo MC Chris, if you are in this house, na kuomba kwa heshima uweze kukaribia hapa ili ukatuletee